Ninao ujumbe asubuhi ya leo wenye kichwa kinachohusu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya kwanza na mstari ule wa kwanza hata wa tatu. Huyu Roho Mtakatifu ninayemzungumzia ni halisi, na Roho Mtakatifu huyu ni muumbaji. Tuangalie maneno katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya kwanza mstari ule wa kwanza mpaka wa tatu. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu yeye ni muumbaji, na tunaona wakati Mungu anaiumba dunia, Roho Mtakatifu alitua juu ya maji. Ndipo tunaposoma mstari wa tatu kwamba Mungu akasema iwe na ikawa. Haleluya. Kila aliyemwamini Yesu Kristo na Roho Mtakatifu akaingia ndani yake, anao uwezo wa uumbaji. Haleluya. Kwa sababu Roho Mtakatifu ni muumbaji, lakini Roho Mtakatifu ni pumzi ya Mungu. Kwa hiyo unapokuwa mwamini ambaye una Roho Mtakatifu ndani yako, moja kwa moja wewe unaweza ukaumba. Haleluya. Unao uwezo katika kinywa chako wa kutamka jambo na likawa. Ni kwa sababu unaye Roho Mtakatifu anayekuwezesha. Haleluya. Na mwamini yeyote ambaye hana Roho Mtakatifu bado hawezi kuona matokeo mazuri kwenye wokovu wake. Kwenye maisha yake hawezi kuona matokeo ya huo wokovu au huyo Yesu aliyempokea kama hana Roho Mtakatifu ambaye ndiye mtendaji. Haleluya. Lakini pia kazi ya Roho Mtakatifu ni kufanya upya. Huyu Roho Mtakatifu yeye huwa anafanya upya. Ikiwa kuna jambo lolote ambalo unaliona kwamba haliko sawa, katika kitabu cha Ayubu anasema kwamba yani mti uliokata katwa unaweza ukachipuka tena. Kwa hiyo wewe ukiwa na Roho Mtakatifu unayo nguvu ya kuisha. Haleluya. Nguvu ya kufanya hai iko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome kwenye kile kitabu cha Ezekiel sura ile ya 36. Ezekiel 36, mistari yake ni mingi kidogo, lakini naomba niisome. Mstari wa 16 mpaka ule wa 26. Tena neno la Bwana likamjia kusema, mwanadamu, nyumba ya Israeli ilipokaa katika nchi yao wenyewe, waliitia uchafu kwa njia zao, kwa njia yao na kwa matendo yao. Njia yao mbele zangu ilikuwa kama uchafu wa mwanamke wakati wa kutenga kwake. Kwa hiyo nalimwaga hasira yangu juu yao kwa ajili ya damu walioimwaga juu ya nchi, na kwa sababu wamenitia uchafu kwa vinyago vyao. Nikawatawanya katika mataifa, wakatapanyika katika nchi nyingi, kwa kadri ya njia yao na kwa kadri ya matendo yao waliwahukumu. Nao walipoyafikiria mataifa yale walioendea, walilitia unajisi jina langu takatifu, kwa kuwa watu walinena wakisema, watu hawa ni watu wa Bwana, nao wametoka katika nchi yake. Lakini aliwahurumia kwa ajili ya jina langu takatifu, ambalo nyumba ya Israeli walikuwa wamelitia unajisi katika mataifa walioiendea. Kwa hiyo waambieni nyumba ya Israeli, Bwana Mungu asema hivi, sitendi hili kwa ajili yenu, e nyumba ya Israeli, bali kwa ajili ya jina langu takatifu mlilolitia unajisi katika mataifa mlioyaendea.
Nami nitalitakasa jina langu kuu lililotiwa unajisi katika mataifa, mlilolitia unajisi kati yao, nao mataifa watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana, asema Bwana Mungu, nitakapotakasa kati yenu mbele ya macho yenu. Maana nitatwaa kati ya mataifa, nami nitakusanya na kuwatoa katika nchi zote na kuwarudisha katika nchi yenu wenyewe. Nami nitawanyunyizia maji safi, nanyi mtakuwa safi. Nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vyote. 26. Nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nanyi mtatoa moyo, nami nitatoa moyo wa jiwe ulio ndani yenu, ndani ya miili yenu, nami nitawapa moyo wa nyama. 27. Nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema Roho Mtakatifu anao uwezo wa kufanya upya. Huu mstari wa 26, neno la Mungu linasema kwamba Mungu anaondoa moyo wa jiwe, anaweka moyo wa nyama. Anaondoa roho ya jiwe, anaweka roho ya nyama. Haleluya. Kwa hiyo tukirudi kwenye huu mstari wa mwanzo ya kwamba Mungu ni muumbaji, Roho Mtakatifu ni muumbaji. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akiwa ndani ya muamini anao uwezo wa kuondoa kitu chochote ambacho hakiko sawa na akatamka uzima ukaingia ndani ya huyo mtu au juu ya hilo jambo. Haleluya. Unaona kuna kitu ambacho kimekufa, aidha ni biashara. Haleluya. Ndani yako iko nguvu ya Roho Mtakatifu ya kutamka na yakawa. Haleluya. Ukisoma katika kile kitabu cha Mithali sura ile ya 18 mstari ule wa 20, mstari wa 20 21, anasema kwamba na mtu atashibishwa matunda ya kinywa chake. Lakini pia anaendelea anasema mauti na uzima huwa katika uweza wa ulimi. Kwa hiyo kama mwamini uliyeokoka ambaye una Roho Mtakatifu ndani yako, ndani yako wewe kuna mauti ukitamka, na ndani yako kuna uzima. Haleluya. Kwa hiyo kile ambacho unaona kwamba kinataka kufa, una uwezo wa kukitamkia na ikawa, na utashiba matunda ya kinywa chako. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo tunapopaswa kuwa waangalifu kama watu tuliookoka, lakini kwamba Roho Mtakatifu yuko ndani yetu, kuwa waangalifu kwa ajili ya maneno tunayotamka, kwa sababu moja kwa moja unapotamka wewe ni muumbaji. Unapotamka mabaya ndivyo atakavyokuwa. Haleluya. Lakini unapotamka mema ndivyo atakavyotokea. Inategemea wewe unataka nini kwa wakati huo. Haleluya. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa wewe muamini kuwa na huyu Roho Mtakatifu, kwa sababu kuna mambo mengine peke yako hautaweza. Bila kuwa na huyu msaidizi Roho Mtakatifu, kuna mahali hautafika. Kuna viwango hautavipanda, kwa sababu hatutendi yote kwa nguvu zetu wala kwa akili zetu wala kwa uweza wetu, ila ni kwa ajili ya Roho Mtakatifu aliye ndani yetu anayetuwezesha katika hayo. Haleluya. Ukisoma kwenye Zaburi ile ya 51, Zaburi ya 51 mstari ule wa 11, tuone umuhimu wa wewe Mkristo kuwa na Roho Mtakatifu ndani yako. Zaburi ya 51 mstari ule wa 11. Hii Zaburi ni Zaburi ya Daudi. Tunaona ilivyo na maelezo ambayo ukiyasoma katika Roho unaweza kujua huyu Daudi alikuwa anamuona Roho Mtakatifu ni wa umuhimu kiasi gani katika maisha yake, kwa sababu tunajua huyu Daudi alikuwa ni mtu wa vita, na haiko vita ambayo Daudi aliweza kuishinda yeye peke yake. Haleluya. Lakini pia Daudi huyu alikuwa mtu wa toba, ni mtu wa kuomba rehema. Mtu yoyote ambaye anaye Roho Mtakatifu, huyu Roho huwa anashuhudia ndani ya huyo mtu. Hata kama kuna jambo umelifanya ambalo sio la kimungu, anaweza siinuke mtu kukuambia kwamba hapo umekosea, lakini unapokuwa na Roho Mtakatifu ndiye anayekushuhudia ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndiye anayesema ndani yako, kwamba hapa ulipofanya si sawa sawa. Na kama uliwahi kuwa na Roho Mtakatifu na ukaona unakosea mara kwa mara, alafu usikii dhamiri yako ikikushtaki, jua wewe Roho Mtakatifu ndani yako ameondoka. Kwa sababu ni wajibu na ni kazi ya Roho Mtakatifu kukushuhudia. Daudi anasema katika hii Zaburi ya 51 mstari ule wa 11, usinitenge na uso wako, wala roho yako mtakatifu usiniondolee. Alijua umuhimu wa Roho Mtakatifu, kwamba bila Roho Mtakatifu yeye asingeweza kushindana hiyo vita aliyoshinda. Lakini pia ukisoma katika kile kitabu cha Samueli wa pili, Samueli wa pili sura ile ya 24, Daudi alihesabu watu ambao hakupaswa kuwahesabu. Tunaweza tukafungua tukasoma Samueli ule wa pili mstari, Samueli wa pili sura ile ya 24, tuangalie mstari ule wa 11. Nasema, na Daudi alipoondoka asubuhi, neno la Bwana likamjia nabii Gadi muonaji wake Daudi kusema, nenda ukanene na Daudi, Bwana asema hivi, na kuwekea mambo matatu, katika haya uchague moja, nikutendee hilo. Basi Gadi akamwendea Daudi akamweleza ya kwamba basi miaka 7 ya njaa ikujie katika nchi yako, au miezi 3 ukimbie mbele ya adui zako huku wakikufuatilia, au siku 3 iwe tauni katika nchi yako. Fanya ushauri sasa, ufikiri ni jawabu gani nimrudishie yeye aliyenituma. Naye Daudi akamwambia Gadi, nimeingia katika mashaka sana. Basi sasa na tuanguke katika mkono wa Bwana, kwa kuwa rehema zake ni nyingi, wala nisianguke katika mkono wa wanadamu. Ukisoma hii sura yote unaona Daudi alienda kuhesabu watu ambao hakutumwa kwenda kuwahesabu. Kwa hiyo unaona Mungu anamtuma huyu Gadi, anamwambia kwamba Daudi achague. Lakini kwa sababu Daudi anajua kwamba bila Roho Mtakatifu hawezi, lakini Roho Mtakatifu pia ndiye aliyekuwa mwelekeza kwenda kwenye toba. Ni kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa hai ndani yake. Nimetangulia kusema kwamba Roho Mtakatifu akifa ndani ya muamini, dhamira yako haitakushtaki. Hata ukiiba uibavyo, dhamiri yako haitakushtaki. Ni kwa sababu Roho Mtakatifu ndani yako amekufa. Lakini ukiona unatenda jambo, aidha umeiba, ukasikia ile hukumu ndani yako, maanake Roho Mtakatifu yuko ndani yako, anakukimbiza kwenye toba. Haleluya. Kwa hiyo Daudi akaona haya yote hayawezi, lakini alitambua siri moja kwamba Mungu wake ni Mungu wa rehema. Akasema ni afadhali nianguke mikononi mwa Mungu kwa sababu yeye rehema. Anayeweza kukuongoza kuingia kwenye toba ya kweli ni Roho Mtakatifu peke yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Roho Mtakatifu humbadilisha mtu kwa kawaida na kuwa chombo cha Bwana. Roho Mtakatifu anao uwezo kumbadilisha mtu na kuwa chombo cha Bwana. Sisi wenyewe ni mashahidi. Kabla hatujaokoka hatukuwa hivi tulivyo. Kuna namna ambavyo tulikuwa tulipokuwa huko duniani. Kama tulikuwa wezi, tulikuwa ni wezi. Kama ni uzinzi, tulikuwa wazinzi. Kama ni uchawi, uganga, ushirikina, yamkini tulikuwa hivyo. Lakini baada ya kupata neema ya wokovu, Roho Mtakatifu akaingia ndani yako, maana yake anakubadilisha, unakuwa chombo kipya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mtamani Roho Mtakatifu ili atufanye upya. Wewe ambaye hujampokea Roho Mtakatifu, hebu jenga kiu ndani yako, jenga shauku ndani yako, kwa sababu yeye ndiye anao uwezo wa kukufinyanga na kukutengeneza kuwa chombo. Kwa sababu ile kuokoka, kumkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi haitatosha. Ni mpaka upate hiyo nguvu ya kukuwezesha sasa kuishi maisha ya utauwa ambayo bila Roho Mtakatifu hautaweza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukamuona Petro.
Petro alitembea na Yesu. Wakati mwingine alikuwa ni jasiri, lakini wakati mwingine alipata mashaka. Lakini pia kuna wakati alikuwa anajiuliza kwamba anamuuliza Yesu, mimi nimeacha vyote, nimekufuata wewe, nitapata nini? Anamwamini Yesu ni kweli. Na wakati mwingine alifunuliwa kwamba huyu Yesu yeye ni nani, na akamwambia ni heri kwa sababu ni Roho aliyekufunulia. Lakini kuna wakati mashaka ilikuwa inaingia ndani yake. Anamuuliza Yesu, mimi nimeacha kila kitu, kama ni mke nimeacha, kama ni watoto nimeacha, kama ni kazi nimeacha, nitapata nini? Yesu akamwambia utapata mara 100. Kwa hiyo tunaona ile hofu aliyokuwa nayo Petro baada ya Pentekoste, Roho Mtakatifu alivyoshuka, tunaona sio yule Petro wa mashaka tena. Kwa hiyo Mungu anaweza kutengeneza ile hali ya mashaka kwa Petro iliondoka, ile hali ya hofu kwa Petro iliondoka. Badala yake akaanza kuihubiri Injili, tena Injili yenye matokeo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia Roho Mtakatifu atatusaidia katika kuomba kwetu. Nakumbuka kipindi nimekuja kwenye kanisa hili, nilikuwa sijajazwa Roho Mtakatifu. Na kwa muda mchache tu mchungaji wetu akatangaza semina ya Roho Mtakatifu. Ile semina ilikuwa ni ya siku 5 kama sijakosea. Nilikuja siku ya kwanza, nina kiu, nina shauku ndani yangu nimpate huyu Roho Mtakatifu, kwa sababu alivyofundisha hata ile siku ya kwanza alikuwa anaelezea umuhimu wa Roho Mtakatifu. Na kweli nilivyojichunguza nikaona bila huyu Roho, bila huu msaada siwezi kusurvive. Haleluya. Kwa hiyo siku ya kwanza sikupata, lakini sikukata tamaa. Kesho yake nikaja tena. Siku ya tatu ndipo nilipojazwa na Roho Mtakatifu. Na kwa wakati ule kulikuwa na maombi yanaendelea hapa. Kwa hiyo nilivyojazwa Roho Mtakatifu sikutamani niishie kwenye kile kiwango, kwa sababu ukisoma katika kile kitabu cha Ezekieli kama sijakosea, anasema kwamba yeye anajaza kiwango cha mto usiovukika. Kwa hiyo ndani yangu nikajenga shauku, nikawa nahudhuria maombi ya saa 4 alikuwa anafanyika hapa mpaka saa 8. Nikutie moyo wewe unayesikia kwamba kuna maombi ndani ya kanisa, maombi ya asubuhi, kuna maombi ya mnyororo, sijui idara imeita maombi. Njoo, usikubali kubaki. Njoo kwa moyo wenye kiu kwamba unakuja kupokea kutoka kwa Bwana. Kwa hiyo nilikuwa nakuja kwenye yale maombi, na kipindi kile kulikuwa na wana maombi, na nilikuwa sitamani kuyakosa, kwa sababu kila nikija nikiondoka naondoka nikiwa mwingine. Lakini pia nilikuwa na changamoto. Nilikuwa na changamoto, na katika hiyo nilikuwa namtaka Mungu sana. Basi kulikuwa na kambi za maombi kule Boko, ikatoka hiyo nafasi, nikasema nitakwenda. Nikaaga mume wangu kwamba ninakwenda, akanipa kibali. Sikuwahi kufunga siku 21 za maji, ilikuwa ni mara yangu ya kwanza. Kwa sababu ukiwa na Roho Mtakatifu ndiye anayeweza kukusaidia. Kwangu haikuwa rahisi. Nakumbuka mara ya kwanza nafunga 3 kavu, nilikuwa siwezi kutoka eneo moja kwenda nyingine, nilikuwa natambaa. Wakati huo nilikuwa sijajazwa Roho Mtakatifu. Lakini baada ya kujazwa Roho Mtakatifu nikaenda kambini, tuliondoka kikundi cha watu wachache tukiwa na mchungaji Ndosi. Lakini nilipoingia hapa nikakuta mchungaji Mdobilo yupo ameandaa usafiri. Nikamwambia Mungu, nilitamka maneno mafupi, sio mengi, lakini nilikuwa naamini. Nikamwambia Mungu, mimi nina changamoto. Changamoto yangu ni hii. Lakini nitakapofika kule kambini, mimi sitomwambia kiongozi wangu changamoto yangu ni ipi, kwa sababu Roho Mtakatifu yupo, ninaomba akafunue. Tukaondoka hapa na wale wachache, tumefika pale kambini, tukaingia kumshukuru Mungu. Kwa hiyo tukaanza kuimba nyimbo za sifa pale, tunamshukuru Mungu. Yule mchungaji akaanza kuombea mtu mmoja mmoja. Nilikuwa na kiu. Wakati huo nishampata Roho Mtakatifu, lakini nataka nivuke pale ambako ninapapita, kwa sababu pamedumu muda mrefu. Kama ni hospitali nimekwenda na nilishaambiwa haiwezekani. Haleluya. Kwa hiyo alipofika kwenye nafasi yangu akaniambia Roho Mtakatifu. Hakuanza hata na Mungu, alisema Roho Mtakatifu ananiambia una shida sehemu fulani. Nililia sana ile siku, kwa sababu ilikuwa ni maombi yangu kwamba nisiseme shida yangu ni ipi, Ila huyu Roho Mtakatifu anayefunua akafunue, akaliweke wazi hitaji langu. Kwa hiyo ile hitaji langu likawa wazi. Tukaendelea. Baada ya pale tuliendelea na maombi ya siku 3, zilikuwa ni kavu, lakini baada ya hapo tukaenda siku 21 za maji. Na kunywa maji tu, huli kingine chochote. Bwana asifiwe. Siku ya tatu kulikuwa na dada mmoja ambaye alikuwa kambini huko tulimkuta, lakini mwana maombi wa kanisa, ni kabila moja na mume wangu. Akaniambia, wifi, ulivyokuja nilikuwa namuuliza Roho Mtakatifu kwa habari ya mtu mmoja mmoja aliyeingia kwenye hii kambi. Kwa hiyo nilipouliza kwa habari ya kwako wewe, nikaambiwa una shida kwenye tumbo lako la uzazi. Nikamwambia ni kweli. Kwa hiyo manake ni mtu wa pili amefunuliwa kwa habari ya shida yangu. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu wanayo Roho Mtakatifu ambaye anaweza kuweka mambo wazi. Haleluya. Na mimi ilikuwa ni hitaji langu kwamba nataka Mungu waone wao, sio mimi niseme. Kwa hiyo manake Mungu akimuonyesha kuna nguvu tofauti na mimi nitakapoeleza. Haleluya. Kwa tulikaa kwenye yale maombi kwa muda siku 21. Baada ya hapo nilirudi nyumbani. Nilirudi nikiwa nimedhoofu sana. Mwili wangu wa nje ulikuwa umedhoofu. Mume wangu alinishangaa. Alinishangaa akaniambia, wewe unaumwa uende hospitali. Nikamwambia mimi si. Lakini baada ya hapo niliona matokeo ya yale maombi ya siku 21. Lile jambo ambalo madaktari waliniambia kwamba haitawezekana, liliwezekana. Haleluya. Lile neno ambalo aliniambia hili halitawezekana tena, kwa sababu ya kiu niliyokuwa nayo, kwa sababu ya Roho Mtakatifu niliyemwamini, aliyekaa ndani yangu na akakaa ndani ya watumishi, lile jambo liliwezekana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na huyu Roho Mtakatifu. Ni muhimu kujenga kiu, wewe ambaye hujajazwa na Roho Mtakatifu. Huyu Roho Mtakatifu anayezungumza habari zake ni halisi, na hutopata kumjua kwa elimu yako ya darasani. Umchunguze tu kwa elimu ya darasani, hutompata. Roho Mtakatifu anataka uweke vitu vyako vyote chini. Cheo chako kiweke chini, elimu yako weka chini, kipato chako weka chini, alafu mwambie ninaamini. Anataka imani tu, hahitaji elimu yako, anataka uamini tu, ndipo hapo utakapoona matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sikuishia hapo, nikawa ninatamani, ninanena kwa lugha, lakini nanena kwa uchache sana. Ukija kwenye yale maombi, watu wananena kwa lugha, na mimi namwambia Roho Mtakatifu, na mimi natamani ninene kwa lugha, na mimi natamani ninene kwa lugha. Alikuwa mchungaji wangu Mwaikasu, alikuwa ananena kwa lugha kuanzia hiyo saa 4 mpaka maombi yanaisha. Ndani yangu nikajenga shauku, nikamwambia Roho Mtakatifu, na mimi ninatamani. Haleluya. Yeye anaijaza kila nafsi yenye kiu, anaipa maji. Haleluya. Kwa hiyo baada ya muda na mimi nikaona, he, kumbe ninaweza, kumbe ninaweza. Roho Mtakatifu akajaa ndani yangu, ninaweza, nikawa naweza kuomba lisaa, siwezi kuingiza Kiswahili ndani yake. Haleluya. Haikuishia hapo. Wakati mwingine nafikiri nikitamka haya, mtu ambaye naye amepita ataelewa, atakubaliana na mimi. Unaweza ukaota ndoto ya mapambano, unapambana na kitu fulani, tunaweza kusema ni adui, lakini unajikuta huwezi tena kukemea Kiswahili. Unashangaa unaanza kukemea kwa kunena kwa lugha. Unashangaa tu. Ndio maana Biblia inasema katika kile kitabu cha Rumi kwamba huyu Roho anatusaidia kuomba kwa kuugua kusikoweza kutamkika. Ndio kazi ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikamtafakari sana Roho Mtakatifu. Nikasema kumbe kuna wakati hatuwezi kujieleza sawa sawa. Ni kweli una shida, ni kweli una uhitaji, lakini kuna namna ambavyo huwezi kuyaeleza vizuri maombi yako mbele za Bwana. Unamhitaji Roho Mtakatifu ili akusaidie, ili aelezee sawa sawa na namna unavyohitaji, kwa sababu Roho Mtakatifu ni Mungu na Roho Mtakatifu anakujua vizuri. Haleluya. Niliwahi kutoa ushuhuda kwamba nilikuwa sehemu fulani, nikapigiwa simu na ndugu yangu mmoja. Ile simu ilikuwa kama kwangu ni ya vitisho, ili niogopesha sana, na ninatakiwa niingie kwenye maombi. Nina wachungaji na marafiki wengi wa maombi, lakini kwa jinsi nilivyoona uzito wa lile jambo, nikaona hapana, yamkini wanaweza wasibebe sawa sawa, yamkini wanaweza wakasahau. Nikasema nitakuwa naamka usiku siku 7 nikiwa naombea hili jambo. Ni kweli ilivyokuwa ikifika saa 7 mimi naamka nashuka chini, ninaanza kuabudu, ninamshukuru Mungu, ninajitakasa.
Ikifika wakati wa kupeleka hilo hitaji mbele za Bwana, nilikuwa naona kifua kiko hapa. Nilikuwa siwezi kutamka tena. Ni machozi yananitoka mpaka nitakaposikia kama nimetua mzigo. Ninamshukuru Mungu, ninapanda kitandani. Yale maombi niliyaomba siku 7. Yule aliyenipigia ile simu aliniambia angenirudia baada ya hizo siku 7. Toka hapo hajawahi kunirudia. Huu ni mwaka wa 10. Bwana Yesu asifiwe. Ni miaka 10 imepita. Si kwamba hanifahamu, si kwamba alipoteza namba yangu labda hana namna ya kuipata, tumetoka eneo moja. Lakini kwa jinsi ile habari ilikuwa inanitisha, niliona peke yangu siwezi. Ule mzigo ulikuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo jambo lolote unaliona wewe kwako ni kubwa, unaona kama hili wewe uliwezi, ita Roho Mtakatifu. Jenga kiu, uwe na Roho Mtakatifu. Haleluya. Lakini pia Roho Mtakatifu atakupa ushindi bila dhambi. Huyu Roho Mtakatifu atakupa ushindi. Sasa na Galatia ile 5:16. Kazi ya Roho Mtakatifu, utashinda hata kama vita imekuwa kiasi gani, atakupa kushinda bila kukosea, kwa sababu yuko ndani yako na anakuongoza, lakini pia anakusaidia, lakini pia yeye ni mshauri. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni mshauri wa ajabu, atakusaidia hata kuacha. Anajua peke yako hutotoboa, peke yako hautaweza. Bwana Yesu asifiwe. Nirudi labda kwa vijana wa kike na wa kiume ambao wanahitaji wenzi au wakati wao wa kupata wenzi umefika. Kama huna Roho Mtakatifu, mtafute Roho Mtakatifu kwenye hilo hitaji. Ninasema hivyo kwa sababu ndoa nyingi zinalia. Ndoa nyingi zinalia. Watu wengi wamekuwa wanaishi maisha ya kuigiza. Maisha mengi yamekuwa ni ya kuigiza katika Kristo. Unaweza kuona kwamba huyu anaendelea, huyu amesimama, kumbe yuko tofauti. Kama huna Roho Mtakatifu anayeweza kupambanua roho, unaweza kuingia pabaya. Ukasema nimepata mke ama nimepata mume, kumbe unakwenda kupata tabu maisha yako yote. Kibibilia ndoa huwa haivunjiki. Haleluya. Na serikali nayo imewaza mpaka ikachoka, ikaona ni bora igawe talaka, lakini bado hautakuwa na amani. Na ni kwa nini uingie mahali ambapo unaona pana majuto? Ni kwa nini usilipe gharama ukamsii Roho Mtakatifu akakusaidia kujua aliye wa kwako ni yupi, aliye nyama katika nyama zako ni yupi? Kwa sababu kwa macho haya ya damu na nyama huwezi kugundua, kwa sababu Mungu haangalii kama sisi tunavyoangalia. Wewe utaangalia tu, mbona anakujaga ibada ya Jumapili atakuwepo ya kwanza na ya pili, kuna ya saa 10 anakuwepo, Jumatatu anakuwepo vijana, Jumanne anakuwepo kwenye ibada ile ya usiku, Jumatano anakuwepo ibada ya jioni na usiku, Alhamisi anakuwepo usiku, Ijumaa anakuwepo. Hicho sio kigezo cha yeye kuwa kanisani wakati wote. Lakini ni nani ajuae sasa kwa macho haya ya damu na nyama, kama sio Roho Mtakatifu aliye ndani yako, ukaomba kuuliza? Sio kwa habari ya wanaoingia kwenye ndoa, hata sisi kwa habari ya watoto, hata sisi ambao tuko kwenye ndoa tayari, bado tunamhitaji Roho Mtakatifu. Haleluya. Hususani sisi ambao tuna wenzi ambao bado hawajamjua Kristo, tunamhitaji Roho Mtakatifu. Yeye ndiye anayeweza kukupa uhalisia wa huyo mtu. Yeye ndiye anaweza kukufunulia maisha yake yote. Hayuko mwanadamu anaweza kukupa taarifa yake iliyo sahihi, ila ni Roho peke yake. Haleluya. Lakini pia Roho Mtakatifu atakusaidia unapokuwa katika jaribu. Majaribu mengine anayaruhusu. Lengo lake ni kuinua imani yako, viwango vyako viinuke. Kama ndivyo, basi atakusaidia. Ataweka uvumilivu ndani yako. Tunda la Roho likiwa ndani yako, manake hicho kipengele cha uvumilivu kitakusaidia. Roho Mtakatifu akiwa ndani ya mwamini ni mafuta, na anapokuwa ndani yako manake anakujaza mafuta, anaulinda moyo wako kwa mafuta yake, kwamba hakuna mshale wa adui utakao kupata ukiwa na huyo Roho Mtakatifu, kwa sababu tayari amekuzingira na mafuta yake. Kwa sababu adui akupate, ni lazima autafute huyo moyo, ni lazima ampate mtu wako wa ndani.
Kwa hiyo anapojaribu kushambulia huyo mtu wa ndani, akirusha mishale, akikutana na mafuta, inateleza, haitakupata. Kwa hiyo utatembea salama kwenye hilo jaribu na atakuvusha salama. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia katika ile Zaburi ya 91, ziko ahadi nyingi pale kwenye ile Zaburi ya 91. Zaburi ya 91 anasema, aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakaye mtumaini, maana yeye ataniokoa na mtego wa mwindaji. Haleluya. Roho Mtakatifu anao uwezo wa kukuepusha na kila mitego ya yule adui. Ukiwa na huyu Roho Mtakatifu ndani yako, atakuepusha na kila mtego wa yule mwovu. Maana siku zote shetani yeye ni kama simba, anataka aone ni wapi umekosea ili akakushtaki. Lakini Roho Mtakatifu akiwa ndani yako atakuepusha na hizo hila, atakuepusha na hiyo mitego ya adui. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo ni muhimu kuwa na Roho Mtakatifu. Tamani kuwa na Roho Mtakatifu. Jenga kiu ili Roho Mtakatifu ajae ndani yako. Roho Mtakatifu ajae ndani yako. Jenga kiu. Njoo kwenye maombi. Soma neno kwa wingi. Biblia inasema neno la Mungu na lijae sana kwa wingi ndani yetu. Neno la Mungu nalo ni silaha ya kutusaidia kushinda katika vita. Wewe lisome tu. Lisome tu kwa wingi. Soma tu. Soma tu. Kuna wakati utapita mahali pagumu. Roho Mtakatifu atakukumbusha kwa habari ya hiyo mistari. Itakusaidia kuvuka hapo mahali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Miaka ile ninaokoka nilikuwa, kwa sababu sasa ukija kanisani ni maombi, ni neno, ni maombi, ni neno, ni maombi, ni neno. Kwa hiyo ibada ikiisha unaweza uko kanisani unaendelea kusoma neno. Sasa siku moja nikaota ndoto kwamba kuna mtu amechukua vitu vyangu. Lakini yule mtu kwenye ndoto namuona kama ni mtu mkubwa sana kiasi kwamba simwezi. Lakini ghafla ukaja mstari. Na huo mstari nilikuja kujua mwaka jana kwamba unatoka kwenye kitabu gani. Kumbe mimi nilikuwa nasoma lakini sikumbuki, tunasoma tu nasoma tu. Ule mstari unasema kwamba watu hawamdharau mwizi akiiba ili kujishibisha iwapo haona njaa, lakini akipatikana atalipa mara saba, atatoa mali yote ya nyumbani kwake. Kwa hiyo nikawa ninamshindilia yule niliyokuwa naye kwa huo mstari tu, huo mstari mmoja tu, kwamba wewe ni mwizi na Biblia inasema watu hawakudharau, ila ukipatikana utalipa mara saba. Kwa hiyo niling'ang'ana pale mpaka nikaondoka na vile vitu tayari ambavyo yeye alikuwa ashaondoka navyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama mtu ambaye una safari ya kwenda mbinguni, kama Mpentekoste, usikubali kupita siku bila kusoma neno. Usiruhusu siku ipite bila kusoma neno la Mungu. Kwa sababu neno la Mungu kwanza ni afya kwenye mifupa. Neno la Mungu ni taa, neno la Mungu ni uzima, neno la Mungu ni chakula. Haleluya.